Laxy, naomba mkeka wangu. Yaani wewe umeniumiza, nimetoka huko nimekimbia mpaka hapo nimefananisha.
Nimeumia, ujue nimeumia.
Na pia mimi hainihusu. Naomba mkeka wangu. Kubeti nibeti mimi shoba ulete wewe. Laxy, naomba mkeka wangu. Naomba mkeka wangu. Naomba mkeka wangu Laxy.
Sasa mkeka tu na wewe, mbona lawama zote hizo?
Nataka mkeka wangu, sikuelewi. Naomba mkeka wangu. Laxy, naomba mkeka wangu. Unaona wewe ndio nipe mkeka wangu, mbwa mkubwa wewe.
Hii mwanamke unaambia wewe una turbo.
Babaifu wewe, utajua mwenyewe uliza nani mimi sijapiga riadha.
Uchoki. Basi subiri naenda kutoa kopi hapo.
Ili wewe naomba mkeka wangu kama ulivyo. Sitaki kopi wala nini, naomba mkeka wangu. Ndio ni sura yako ilivyokuwa baya. Shobo tu.
Kwa hiyo hapo umempa nani na nani jiji?
Wewe haikuhusu. Unajua mwenyewe liona na tu.
Mwanamke kinaambia hicho kaa kisungula. Kione kwanza. Mpaka nimeumia dole. Lete basi nikakutolee nikatoe kopi.
Mwanaume una haya, mwanaume usiojua nyumba yako unafika kwenye nyumba za watu. Ukiona nyumba nzuri wewe nakutoka. Eh? Hivyo mwanaume una akili kweli wewe? Ela ya kula uachi, mimi sisuki sipendezi, sivai sipendezi, mimi mtoto mzuri. Natakiwa nipake mafuta mimi mwili wangu ung'ae, lakini mwanaume unahudumii kwa chochote. Hivyo wewe ni mwanaume, ni mfano wa mwanaume. Wewe una akili timamu wewe kweli?
Hivi wewe unajielewa?
Eh? Najielewa, ndio maana nakwambia maneno yako, ndio maana najielewa vizuri tu. Ningekuwa sijielewa usingeniweka humo ndani.
Umetoka kelele kelele kelele. Mtu akanaongea mimi sitaki nyoko nyoko. Bichwa kaa banio. Wewe umekuja kwenu hapa umevimba maziwa utafikiri gari ilofeli mizigo. Tulikuwa flat wewe, sasa hivi una kishepu hicho unaanza nyoko nyoko. Ushachoka tena kukaa na mimi? Lione kwanza. Mwanamke hutakati kwa mafuta, hutakati kwa losheni, hutakati kwa perfume. Umekuja hapa mweusi nimekustiri sasa hivi umeanza kupata vikalia hivyo tena unaanza kuleta kaa nyenze. Lione kwanza. Pua lile kao ni ya meli. Toka hapa.
Sitoki.
Mshenzi.
Huo ni wajibu wako baba, huo ni wajibu wako mwanaume, unatakiwa umpendezeshe mkeo, na huo ni wajibu wako. Sasa hivi umepoa, humu ndani matumizi uache, unipendezeshe vizuri, afu unajiita mwanaume. La, nywele kati tandumbichi
Ushaanza kutafutwa tena huko nje, ushaanza kutongozwa tena unaanza kunyokonyoko, si ndio? Washaanza kukuitaita huko tena unaanza kunizalau mimi.
na nitakusaliti.
Na ndakugani ila hapo kwenye kunisaliti ndugu yangu hapo.
Kwani hapo kitu gani wadudu? Kuna wadudu na wewe kuja kukaa hapa.
Kwanza hapo kwenye kusaliti mwenzangu badilisha. Kama tani ya ukweli ndio vipi tena? Ila umenisuuza.
Umekusuuza eh?
Ko.
Wewe je?
Ah, mimi kidogo nataka kuni.
Tumeendana na ukweli, mimi unanyeva na maziwa makubwa kitu gani?
Ndio sasa sina nini? Nani nimekuuma?
Sema tumechamba eh?
Mchamba. Tuchukue kifursa hicho.
Sasa akitutibua yule shoga yako, akitutibua yule mwenye chumba cha kati, akitutibua mimi yule namtaka, unajua natafuta sababu.
Mimi nakwambia kifursa hicho tukifanyie kazi. Tutafute kazi baraka kuanza kugombana na watu tu.
Ah, bwana wewe.
Tutafute sehemu watu wanaosuta wanaochamba, tunaingia pale. Tena kapo inapendeza mtu na mmewe. Tunamwambia bana mtu kwa mfano ukampata bwana, kampa 10,000 tu afu anataka kila siku njoo njoo, tunaambia tupe namba.
Afu kweli eh? Hilo nalo neno.
Chambe suje.
Tunaondoka na hela yetu.
Tukapata tunachukua hela zetu.
Tunakuwa mablandi. Kwa nini mboga?
Nini?
Hawa.
Awe kwanza ndio umenikumbusha, kwani leo hatuli?
Mimi nikajua nyange nyange wale kama mboga.
Kwanza tena hapo wewe kunisuuza, mimi naona vichai vyote nimemaliza wewe.
Vichai gani?
Vile vimiogo hivi vya asubuhi, kwani hatuli saa 7 hii?
Baba, kila mtu apambane na hali yake. Nina shoga yangu kanitumia message kapika kisamvu na ugali, kaniita.
Sasa kwa hiyo kama naenda kwa shoga yako mimi nikale kwa nani?
Mimi ninavyopita hivi na wewe pita hivi katafuta sehemu ya kula.
Sipiti kokote, njia moja hiyo hiyo.
Sijui.
Kienda kwa shoga yako naenda.
Wapi?
Shoga yako ndio shoga yangu mimi.
Wapi? Nikuone, ninakubadilisha nguo naondoka. Nikuone.
Niletee na nini? Niletee hilo begi.
Miguu una.
Niletee begi.
Kwanza ujaga ubadilishe hizo nguo zako.
Awe niletee begi na hizo mimi naona hii kitu ya mchanga. Cheusi. Cheusi, unafanya nini hapa? Alafu wewe hivi una nyumba yako, maana nyumbani kwako hapotoshi.
Mume wangu. Ha, we unaenda wapi?
Umekuja kufanya upuzi gani? Njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo.
Wapi? Unaenda wapi na begi?
Njoo, nimekuona, njoo.
Unaenda wapi na begi? Umeniona anafanya nini?
Hivi unafikiri mimi sina akili kama wewe? Sasa nisikilize, maana unahisi labda mimi najua kama hiyo unavuta. Wanakuteta. Unatetwa nyumbani, washakuchambua wewe na familia yako na ukaburi lako mpaka alikolala bibi yako.
Mie. Hey, nani anajiita babaifu?
Kwa taarifa yako nyumbani, nikasema mimi kifua sina. Nisije nikafa tena, nimekufa tena, niko kwenye jeneza lishingo liko kama hivi kwa ajili ya umbea.
Ndio, na mimi mkeo. Unaozaje unaona mtu ananisema mimi mkeo?
Ndiyo, na mke wangu tunalala mwili mmoja.
Nimewakosea nini? Nishie kuwaomba.
Rabbik.
Nimeshie kuomba maji.
Ndiyo, haijawahi.
Kwa nini ananisema umeme silipi?
Wanakutafuta. Ushachambua wewe, ushachambua familia yako, ushatambua ukoo mpaka alikolala bibi yako.
Sasa kwa taarifa yako naomba nikwambie kitu.
Mimi nilijua tu. Sasa sikia nikwambie.
Ndio.
Yule mbwa sikajifanya yeye kununua friji, kajifanya kununua sofa.
Rabba. Rabba.
Sasa mimi leo na yeye.
Ndio.
Na mimi sio mjinga kuja kufanya hiki kitu hapa.
Na kwa nini sasa unaniambia kumbe hayo mambo unatumia?
Wewe si una kichwa cha panzi?
Huyu mwanamke mshezi kumbe huyu eh?
Wewe una kichwa cha panzi, mimi nilijendi kitambo.
Piga twende ukakomeshe.
Sasa ndio
Nataka ukachambe, nataka ukachambe, ukachambe. Watajuta. Piga kitu, nilete nikusaidie. Kwa sababu mimi nikwambia hivi, ile nyumba tangu kwani sisi tunalipa kodi?
Ndio.
Tunakula kwa mtu sisi?
Asuli kwa mtu.
Tunalala kwa mtu sisi?
Hatujakomba kwa mtu.
Tumewahi kuomba kitu cha mtu?
Hata kidogo.
Sasa kwa nini unataka kutuingia sisi maungoni? Kila kukicha, hawa hawajalipa sijui nini, hawajalipa.
Nakwambieje? Mimi ndo nilikuwa naanza na ndo namaliza. Nazo nyingi, sio na hiyo tu.
Kweli?
Nazo nyingi. Kwani mimi si ndio mambo yangu haya?
Eh.
Chooni nikiingia mwe masaa yote hiyo nikirudi naona niko na speed, kwani ndio mambo yangu?
Cha mwisho mwisho cha ukucha. Hapo cha baridi kama askilimu. Cha baridi kama askilimu.
Kwanza sije kukuona. Tangu lini umeanza mambo?
Nataka nikakusaidie. Haiwezekani.
Ukanisaidia sio na kichwa cha panzi wewe, vitu vikali. Sisi malijandi ndio vitu kama hivi tumeshazoea.
Inasema nini? Imetulia. Wale wale. Oya. Umejoka, umejoka, ni mtoto umejoka.
Ha?
Yaani umejoka kila kikuangalia umesimama ila sema nini? Tambo langu liko wapi? Kwa tambo langu na kijamsisi sikia. Niandike namba yako hapo chini. Niandike namba yako ya simu hapo chini, baadaye nitakutafuta.